Mtazamaji unafuatilia matangazo kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE. Tuandamane hadi tamati. Kujiuzulu kwa afisa mtendaji wa IEBC Hussein Marjan sasa kumevutia hisia za wanasiasa, hali ambayo inazua maswali mapya kuhusu utayari na uhalali wa tume ya uchaguzi nchini IEBC. Ingawa IEBC inasisitiza kuwa Marjan alijiuzulu kihalali na baada ya makubaliano na viongozi wa IEBC. Sasa hivi kunao wanaounganisha kuondoka kwake na wasiwasi mpana kuhusu utawala na maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kaguongo na maelezo zaidi.
Kujiuzulu kwa afisa mkuu mtendaji wa tume ya IEBC Hussein Marjan kunaendelea kuchochea mjadala katika nyanja za kisiasa na umma. Jumapili katika kaunti ya Murang'a, viongozi wa upinzani walihoji waziwazi utayari wa tume hiyo, huku wakimtuhumu Marjan kwa kudaiwa kufanya mikutano na raia wa Venezuela Jose Camargo aliyeshukiwa kuhusika na uhalifu katika masuala ya kura, madai ambayo wanasema yanadhoofisha imani ya umma kwa tume hiyo ya uchaguzi.
Huu mkora ambaye ndiye alisupply technology in a company inaitwa Smartmatic, Saturday and Sunday walishinda na hii kijana anaitwa Marjan Hussein Marjan ambaye ndiye CEO wa IEBC.
Hata hivyo, IEBC imekanusha vikali madai ya kufutwa kazi kwa Marjan Hussein Marjan. Mwenyekiti Erastus Ethekon amesisitiza kuwa kuondoka kwa Marjan kulifuatia utaratibu wa kisheria na makubaliano ya pande zote, akipinga madai kuwa alifutwa kazi na kuwataka viongozi kujiepusha na uvumi.
We shouldn't invent things that are not there to try and character assassinate or malign him, because it's not there and it's not fair.
Ethekon anasema tume ya IEBC kwa sasa iko katika maandalizi ya uchaguzi na inakamilisha mwongozo unaoeleza uendeshaji wa uchaguzi.
We have every election cycle, we have to come up with election operation plan, which is the blueprint that guides how we conduct our elections.
IEBC inapojitayarisha kwa mageuzi ya taasisi na mchakato wa kuajiri afisa mkuu mtendaji mpya, matukio yanayoendelea yanazua wasiwasi na maswali ya umma kuhusu utayari wa tume hii kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
For the process of recruitment of the next CEO, we will ensure that it's transparently done, it's professionally handled, and we get the final CEO, the final candidate.
Chini ya miezi 18 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, Tume ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC inasema mpango wa uendeshaji uchaguzi utaielekeza kufanikisha uchaguzi wa haki na amani. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.